Jong Un, kiongozi makini mwenye roho ngumu, amekuja na kombora la kuisambaratisha dunia. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2020, Korea Kaskazini ilionyesha kile wachambuzi wanaamini kuwa moja makombora makubwa ulimwenguni kuwahi kutokea. Kim Jong Un, je, anataka kuipeleka wapi dunia? Katika gwaridi la jeshi kuadhimisha miaka 75 ya chama cha wafanyakazi cha taifa hilo, kuna maonyesho kadhaa yaliyoonyeshwa hapo. Kila hawa jamaa wanapokuwa wanafanya maadhimisho fulani, huwa wanaonyesha na makombora yao hatari. Tofauti na sisi huko Afrika kwenye sherehe zetu, wanajeshi wetu huwa wanapiga push up na kukunja nondo, na hii niliwahi kushuhudia Sudani ya Kusini kwenye maadhimisho ya uhuru wao nchini humo. Basi bwana, silaha hiyo kubwa ilibebwa na Axa Truck 11 kwenye kilele cha sherehe ya karibu masaa mawili na gwaride la jeshi katika mji mkuu wa Pyongyang, mji ambao unalindwa kama mbinguni. Wachambuzi walisema kombora hilo jipya lijulikani kama limejaribiwa, maana ndio limeonekana kwa mara ya kwanza. Lakini silaha kubwa zaidi kama hiyo ingeruhusu Korea Kaskazini kuweka vichwa vingi juu yake na kuongeza tishio ambalo litasababisha adui yeyote anayelengwa limfikie, aliandika kwenye Twitter Melissa Hanham. Huyu ni naibu mkurugenzi wa mtandao wa nyuklia katika chuo kikuu cha Stanford. Niliwahi kukuletea makala kwamba Korea Kaskazini sio watu masikini. Tangu lini taifa masikini likatengeneza makombora ya kuiangamiza dunia? Hivyo basi kile ambacho Korea Kaskazini imetuonyesha, kile kinachoonekana kuwa ni ICBM Intercontinental Ballistic Missile, ni mpya na inaonekana kuwa inatokana na ile iliyojaribiwa mwishoni mwa mwaka 2017 inayojulikana kama Hwasong-15. Hii ni kubwa zaidi na ina nguvu zaidi kuliko kitu chochote katika silaha ya DPRK. Lakini pia Harry Kazianis, mkurugenzi mwandamizi wa masomo ya Kikorea katika kituo cha maslahi ya kivita cha Washington DC, alimjibu kwa kumwambia kuwa tunafuatilia kwa ukaribu sana jambo hili, usiwe na wasiwasi. Kim Jong Un bwana, ngoja kwanza tumalize uchaguzi huku Tanzania, maana mkianza kubishana na Donald Trump, sisi huku watoto mtaani ndio tunateseka. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii kwa ajili ya kuzidi kupata simulizi mbalimbali ambazo tunazidi kukusogezea.